Pole pole.
Pole sana.
Pole sana.
Aziza Juma, mkazi wa manispaa Morogoro, amejeruhiwa baada ya kupigwa na askari wa jeshi la akiba maarufu kama Mgambo, wakimtuhumu kufanya biashara zake katika maeneo ambayo sio rasmi. Aziza amesema tukio la kupigwa kwake limetokea majira saa 12 jioni, ambapo askari hao wa jeshi la akiba walimkamata kisha kumpeleka katika ofisi za manispaa ya Morogoro na kuanza kumtesa kwa kumpiga na kumrukisha kichurachura kisha kumchania nguo zake.
Tatu msinipige mwenzenu wakumuuguza.
Mbunge wa jimbo la Morogoro Mheshimiwa Abdulaziz Abudi na mkurugenzi wa manispaa Morogoro Ali Machela wamefika katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro ambapo Aziza anapatiwa matibabu, ambapo wamesema kuwa mpango wa sasa wa serikali ni kuwachukulia hatua wale wote waliohusika na tukio hilo. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Dakika tunaona taksi imesimama, tumejua da muda wateja wanakuja dukani. Kuona hivyo wagambo wameshuka. Kushuka, mgambo mmoja anasema hawa hapa. Walivyokuja wametukamata, kutukamata wametuingiza kwenye taksi, wametupeleka manispaa. Kwenye manispaa kutushusha, wametuingiza kwenye shimo. Kutuingiza kwenye shimo, wa kwanza kuniuliza mimi, wewe ulipigwa picha, ulikuwa unauza mboga Maisha Plus kwa Wamasai. Nikamwambia mimi siuzi mboga. Wakaniambia unauza mboga, ubishi unakuwa mbishi kwa sababu gani wewe unauza mboga? Wakaanza kunipiga. Katika mgambo mmoja akasema hapana, huyo hauzi mboga, anauza ndizi. Ndio akaanza pale mashambulizi kunitesa mpaka wamenichania nguo zangu. Wakaanza kunipiga, wakaokota magongo, wakaweka na kiti, wakanishambulia pale kunipiga. Dakika ya mwisho wamemwambia mfanyabiashara mwenzangu mmoja wapo, shika gongo mpige magongo 10. Akanipiga magongo, amenipiga kama magunia la mahindi na maji huku ananimwagia huku ananipiga. Walivyotoka hapo wamechukua sijui mzigo gani siuelewi, wananitwisha, wananiambia luka na ukichula chula. Ule mzigo umenishinda, wameniambia chukua mazoezi, lala chini, huku ananimwagia maji, bimbirika nenda huko, bimbirika rudi huku, kama masaa mangapi, toka saa 1 hadi saa 3 ya usiku.
Pole pole.
Pole sana.
Pole sana.
Pole.
Mimi nikawaambia mimi mwenzenu nauguza mamangu ameparalyze mwaka wa 3, msinipige mwenzenu wa kumuuguza mama. Wakasema si hatujui hivyo, wakaanza kunipiga, wananipiga na magongo na fimbo.
Basi wewe tuachie, tutalifanyia kazi hilo. Hilo jambo hili hatuwezi kulinyamazia. Mimi hii taarifa nimeipata hapa. Taarifa nimepata hapa wodini sasa hivi. Kwa hiyo mimi nasema kwanza nalani kitendo hichi. La pili, tutachukua hatua za kisheria kwa hao waliohusika na swala hili. Sitokubaliana nalo hili. Umeelewa mamangu? Hilo hatuwezi kukubaliana nalo. Kama umechukua mboga zako kwa kupiga ni kwa nini?
Mimi sina mboga na nilikuwa sina biashara, nilikaa tu.
Hata kama unayo biashara, haki yako kufanya biashara.
Unaitwa nani?
Mama unaitwa nani?
Aziza, Aziza, Aziza Juma Rashidi.
Aziza Juma Rashidi. Sawa.
Kwa jina naitwa Ali Machela, mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro. Ni kweli kuna tukio la mwananchi mmoja kupigwa na mgambo, lakini bado haijathibitika kwa maana ya tukio lenyewe sasa hivi liko chini ya polisi, lakini mimi kama mkurugenzi na mamlaka zingine tumeenda kumuona muhusika kwa maana ya mgonjwa hospitali pale, na tumewaachia wenzetu polisi ili waendelee na taratibu zile za kisheria ili kuona yule mgambo ambaye amempiga huyo mwananchi na yeye anachukuliwa hatua zile za kisheria kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Na kimsingi ikithibitika kwa kwamba ni kweli amepigwa na hao mgambo, maanake sisi ukiachana zile hatua za kijinai, lakini vile vile kama mtumishi, kama kibarua, kuna mamlaka ambazo kwanza zitamchukulia hatua, lakini na sisi kama manispaa tutamuondoa kama sehemu ya mgambo ambao tumewaajiri kwa muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba amani na upendo ndani ya manispaa unakuwepo. Kimsingi kwangu mimi ni masikitiko makubwa kwa mwananchi yule kupigwa kama ikithibitika, kwa sababu lengo la hawa mgambo tulichowahitaji sisi Sio kupiga wananchi. Lengo ni kuhakikisha kwamba amani ndani ya manispaa inakuwepo.